Lakini muhimu tuwaombe tena, endeleeni kutuvumilia serikali. Tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakwama kwa safari zake, hata kama tutakuwa tunapita kwenye njia ya ovyo ovyo kama ilivyo, lakini mradi gari inapita na wewe unafanya biashara zako. Lakini jukumu la serikali ni kurudisha miundombinu kwenye hali yake ya kawaida. Nataka niwaambie tu barabara yetu imeharibika sana. Tunachofanya sasa ni kuona kutoka Dar es Salaam mpaka Mnazi Mmoja tunaandaa utaratibu wa ujenzi wa barabara hii kwa kiwango chena cha lami ile ambayo ni inahitajika. Kwa hiyo tumeanza kutenga fedha kwenye bajeti msimu huu na wataanza, tutaka tuende hiyo fedha iliyoko, nataka tukubaliane wapi kumeharibika zaidi. Kama ni kilomita 100 tusiweke viraka viraka, tutafute eneo ambalo tutajenga lami kilomita 100 mfululizo yenye viwango ambavyo vitaenda kuhimili eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, endelea na usimamizi. Tumekuona wakati wote ukikimbia ukiwa site hapo, umeshakaa siku 4.
Ndio.
Pale itakapotokea simamia ili jambo hili liwe kwenye nafasi ya kusaidiwa. Kwa hiyo TANROADS mkoa ambao ndio mko, endeleeni kusimamia na kumsaidia mkandarasi kuona matatizo alionayo ili tukwamue. Tulikuja na waziri wa ulinzi. Tumekuja na waziri wa ulinzi hapa kuona kama je, tatizo ni kubwa sana linahitaji yeye kuingia kazini. Lakini nataka niseme tu tayari TANROADS hili jambo lote liko kwenye mikono yao. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Ndolane, tunashukuru kwa kuja nasi, lakini tunashukuru kwa kutupa taarifa na msukumo wako wakitaka serikali ije ione halafu jiridhishe pale ambapo tunahitaji kuchukua hatua, tuchukue hatua. Kwa hiyo nikuhakikishie madaraja yetu haya yote yanayopita kwenye eneo lako, na hii utatufikishia salamu kwa wabunge wanaguswa na madaraja haya, kama kule Mbwemkuru, lile ni eneo jingine. Eleza haya ambayo tumeyaeleza, na mimi jana wakati tunahitimisha kwenye bunge nilieleza hatua hizi za serikali.